Once again, kama kawa wapenzi watazamaji, ndugu zangu wapendwa, karibuni zaidi katika idara za Mr. Mbega Production. Alhamdulillah, leo ni siku nyingine tena, tumeliona jua, tuko wazima wa afya, bukheri kabisa. Bila shaka hata nyinyi huko mliko, watu wangu wa maana, mko vyema zaidi. Leo ikiwa ni tarehe ya 9 katika mwezi wa 10 2025, majira takriban ya saa 7 dakika 42 hivi kwa 43, nimekaa kwenye studio za Mr. Mbega Production, natia sauti ya Ndoa ya Makubaliano, hatua ni ya 16. Karibuni wapenzi watazamaji. Ilikuwa ni hapa mpenzi mtazamaji, tunaona Bian anaelekea jumba ambalo anakaa Sara. Ana sita, ana wasiwasi kwelikweli. Anajiuliza abishe hodi, aombe afunguliwe mlango au inakuwaje kwaje? Anawaza na kuwazua, huenda kuna kitu moyoni mwake amekihifadhi na leo anahitaji kukisema. Siku zote asili ya mwanaume ni msimamo na kujiamini. Hatimaye akaona acha liwalo na liwe. Sara anakwenda kufungua mlango,
Hai.
anamsalimia.
Minal aidin wal faizin.
Hatimaye amekuja, anamtakia Eid Mubaraka minal faizina, au sio?
Maaf lahir. Kamu tahu?
Tadi aku kebetulan lewat sih.
Na imekuwa ni watu wa kwanza kukutana kutakiana kheri
Bentar. Aku punya.
Nggak usah.
zaidi. Sitoka muda mrefu, binti ataka kuandaa chakula.
Kamu kenapa? Kamu kecapean ya?
Vipi, umechoka au imekuwaje kwaje? Unaumwa? Anazuia mkono, hataki mkono wa Sara mguse Bian.
Ada yang mau aku omongin ke kamu.
Kuna kitu nahitaji kukwambia kinahusiana na sisi.
Soal kita.
Binti anajiuliza, sisi tena?
Kita?
Imekuwaje kwaje hii?
Ya ampun, Bi. Aku lupa kita.
Ni mwaka tu, nitasubiria na nitatunza ahadi. Siwezi tena kuendeleza hiyo ahadi. Bian anasema hivyo, hawezi tena kuendeleza. Sara anashangaa.
Aku mau lanjutin pernikahan aku.
Nataka nikae katika ndoa yangu na siwezi kukaa mbali na Tari. Hawezi tena kumwacha Tari, hata kama mwaka ukifika ataendelea kuishi naye.
Maafin aku.
Nisamehe katika hilo.
Maksud kamu?
Unamaanisha
Kamu ninggalin aku, Bi?
unataka kuniacha Bian?
Aku nggak bisa ngecewain mama.
Kwa ajili ya mamangu mzazi lazima nikae na Tari tu, haina budi.
Tari.
Akivunja ahadi atavunja pia ahadi ya mama. Mama ana uzito.
Pacaran?
Lakini ulisema ni mwaka tutakuwa pamoja, nisubirie.
Aku tunggu.
Na mimi Bian tambua nimesubiria, ujue.
Aku tungguin.
Nimesubiria, huo ndio ukweli na uhakika.
Kamu nikah ternyata ini.
Na ulisema utanioa, na wewe ndio ulikuja ukaniomba.
Kamu ninggalin aku, Bi.
Salah aku.
Sasa inakuwaje? Sawa, nimefanya makosa.
Salah aku.
Yalikuwa ni makosa yangu kukufanya wewe usubirie na kukuahidi.
Lain kamu harusnya
Nimekiri kwa hayo ni makosa. Nisamehe katika hilo.
maafin aku.
Naomba msamaha. Kirahisi?
Banget ya.
Unahisi ni kirahisi? Kiwepesi wepesi namna hiyo?
Segampang itu, Bi.
Biani, sio jambo jepesi kama hivyo. Biani anaamua kuondoka. Da, bwana hapa imekaje kaje mpenzi mtazamaji? Sara anazidi kulia. Anahisi ni wepesi wepesi namna hiyo baada ya kumsubirisha mwenzake kwa muda mrefu na kumwahidi pia atamwacha Tari na ataolewa yeye ambaye ni Sara. Pigiza pigiza vitu ndani humu, amekasirika vibaya mno, analia kwa uchungu. Tumuombee tu asije akafanya maamuzi ambayo si sahihi. Unashangaa mtu kajitundika, mtu kajitupa kwenye bahari wakati meli inatembea. Huyu kanywa vidonge, kajioverdose. Moyo ukishindwa kuvumilia mara nyingi hayo ndiyo ambayo hutokeayo. Tuombe sana tuipate subira. Ni jambo zito kwelikweli kwenye magumu mtu kuendelea kuvumilia. Vunjilia mbali picha ambayo ni yake yeye pamoja na Bian. Baada ya muda kidogo kuna picha zinachomwa moto hapa. Namuona Sara Namuona Bian na mchomaji ni mwenyewe Sara, amevaa nguo ya maombelezi, amevaa nguo nyeusi. Rangi mara nyingi haitokei kwenye mazingira mazuri.
Lebaran kok galau.
Eid al-Fitri inakuwaje una huzuni? Siku ya sikukuu, umejuaje kama niko hapa?
Mana kamu, aku ada di sini.
WA kamu nggak bales.
Nikushangaa wewe ambaye hujanijibu, nimekupigia simu mara kadhaa.
Nggak angkat. Padahal ini kan Lebaran.
Leo ni siku ya furaha.
Silaturahmi.
Nimehitaji kuzungumza na wewe angalau nikutakie kheri ya sikukuu. Nisamee.
Lagi males buka WA.
Sipo katika mudi ya kuongea na ndio maana hata kujibu simu yake wala kuingia WhatsApp. Sasa inakuwaje? Inakuwaje nakosa furaha?
Mau sampai kapan kamu kayak gini?
Kwa muda lini utabakia kama hivi? Mpaka lini?
Kamu nyiksa dirimu sendiri.
Aache kujididimiza yeye mwenyewe, yani kujikatili.
Bian istrinya.
Biani yuko na furaha na mkewe kwa sasa.
Gak usah kamu tunggu Bian lagi.
Haihitajiki tena wewe kuendelea kumsubiria wala kuweka tumaini kwake.
Dia udah janji sama aku nih.
Lakini aliniahidi ujue Aldi kuwa atanioa.
Bukan ini Sarah yang aku kenal.
Sasa hilo jambo Sara halitotokezea tena.
Kamu kuat.
Inabidi awe na nguvu na asonge mbele,
Kamu berubah sih.
abadilike, matumaini hayo hayafute.
Aku
Ni kweli Biani alifanya makosa, yeye pia ni binadamu na hayo ni ya zamani, hayawezi tena kurudi.
tunggu dia. Jadi
Songa mbele, haina budi, lisilobudi hutendeka. Tenda basi, songa mbele, haiwezekani tena kurudi nyuma.
dia salah.
Najua vizuri, najua Bian amefanya makosa Sara, lakini piga moyo konde na kubali hilo, manake hata kama kikataa ndio ukweli. Siku zote ukweli unasimama kwenye njia iliyokuwa ya kweli kabisa, na ukweli unakuwa uko juu.
Sendirian, ajak orang lain supaya saleh bersama-sama, sama seperti dia
Inabidi mwambie wenzenu wawe kama nyinyi, na haya ambayo mmefunzwa hapa mkawaeleze pia na wenzenu.
menjadi
Na kitu cha muhimu pia, utakiwi kukata tamaa na mumeo.
tinggal. Kalau kita mengatakan kita
Siku zote ndoa ipo kama boti, lazima yumbe yumbe. Kuna mafuriko, kuna bahari kutulia, kupanda na kushuka.
bersama dan
Lakini yote kwa yote, omba kwa Mwenyezi Mungu akupatie subira.
ajak tidak mau
Omba ndoa yako ipate utulivu na amani. Vikombe kwenye makabati vinapishana.
biar
Ukiomba ukaomba, Mwenyezi Mungu amesema tumuombe yeye, hakika atatujibu.
mal yang mana
Hatuna mwingine wa kumtegemea katika matatizo yetu na shida na mambo yanayotukabili isipokuwa ni Mwenyezi Mungu pekee.
aku Allah Subhanahu
Na ukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kujibu maombi yale ambayo yaombwaye kwake.
kepada Allah Ta'ala. Allah
Ukimuomba Mwenyezi Mungu atakujibu na atakusaidia katika lile ambalo
akan bagimu.
Ya.
linakutatiza.
Udah mau marah-marah sampai lebih.
Alikuwa kwenye darsa, anaitwa Tari pamoja na wenzake. Anashukuru mjomba na shangazi kwa kukaa hapa mwezi mzima mpaka siku ya Idi. Haina haja kusema asante bwana, hapa ni kwenu, muda wote milango iko wazi, unaingia unatoka, uko free, si ndio kipenzi?
Jadi kita
Ah, of course kabisa.
Bude boleh nanya sesuatu.
Boleh.
Kama kuna lolote anaweza akasema, anaambiwa yuko huru kabisa. Tumeshatambua sisi ni watu wazima na mjomba wako kwa kuna tatizo, hata kama wewe haujasema, uko huru, unaruhusiwa kusema lolote. Tari,
Setiap pernikahan itu
kila ndoa ina matatizo, hakuna ndoa ambayo imetulia tu, lazima kupanda na kushuka.
jangan dan menghindar dari
Lakini tatizo halikimbiwi, tatizo linatafutiwa suluhu.
masalah
Mara nyingi ukikimbia matatizo ndio unayafanya matatizo yazidi kuwa mengi.
dihadapi.
Donda hutibiwa na sio kuvundikwa na likaachwa. Sasa zungumza matatizo yako, yaweke clear, tuliza akili yako, ya kila kitu kitakuwa okay.
Loh.
Anaambiwa hakuna ndoa iliyotulia peke yake. Usione watu wanafurahi, tambua kuna mambo mengine waga yanaendelea ndani ya nyumba, isipokuwa watu wanaficha na wanatafuta suluhu linapatikana wapi.
Buat kita berdua itu
Asiwe na wasiwasi, lolote lile ambalo linalomsibu anaweza akawaambia mjomba na shangazi, au hata kama hatosema ajitafutie namna gani ya kusuluhisha.
doa selalu untuk.
Siku zote wao wako pamoja na yeye na wanamwombea katika ndoa yake kupatikane amani na utulivu. Wawili hawa waendelee kuishi, na ndo fahari ya familia kuona mtoto anaishi katika familia ya mume au familia ya mke bila matatizo yote yale. Hata kama likitokeza tatizo basi linamalizika, linatafutiwa suluhu. Wazazi wenye maadili na wao pia waliolelewa na wakalea mtoto wao, hakuna wanaotamani ndoa ivunjike, labda litokezie kubwa lile ambalo hata sheria pia inaruhusu.
Binti wakati kula na kaangiza kijana huku na simu mkononi, labda amemtafuta Tari. Tari mpaka sasa hajajibu. Muda unazidi kusogea, muda unazidi kwenda. Mwenye nyumba hayupo. Picha yake tu kwenye desktop hapa ameiweka, anamtazama muda wote, anamwangalia. Wow. Madikodiko. Katika sifa nzuri ya mwanamke basi kupika pia ni sifa yake moja nzuri zaidi. Mambo vitandani hayo yana muda wake, yanamalizika bana. Lakini kula asubuhi ukiamka njaa, mchana njaa, jioni njaa. Raha ya mwanamke bwana, sifa yake nzito na nzuri na kubwa. Jikoni pia awe hodari kweli kweli. Atafanya uhisi njaa hata kama umeshiba. Ukiona tu pishi lake unatamani kula tena, kula tena na kula na tena, na tena na tena, kwa mara nyingine tena. Bian amekaa zake hapa anawaza kweli kweli na kuwazua itakuwaje.
Tari.
Tari anakurupuka, anasema Tari huenda kasikia hodi mlangoni. Moja kwa moja chap kwa haraka anaelekea mlangoni, na tulimwona Tari akikangiza. Tari labda huenda amekubali kumsamehe mumewe na anarudi nyumbani. Oh, Sara, imekuwaje?
Boleh aku masuk?
Naweza nikaingia ndani? Amemwambia waachane na hawezi kuivunja ndoa yake, anataka aishi na Tari. Bado Sara amekuwa ni king'ang'anizi kweli kweli.
Ada hal penting yang mau aku omongin sama kamu.
Kuna kitu cha muhimu kweli kweli nimekuja kukwambia Bian, kitu cha maana na nusu.
Ada apa?
Kitu gani hicho? Nieleze, niambie.
Aku sekarang udah ikhlas buat ngelepasin kamu.
Nimekubali nikuache kwa vile ambavyo wewe utakavyo, si ndio? Inaitwa kiroho safi, japokuwa kwa mbali kuna nukta ya kishingo upande.
Bukan
Unajua nilichokuwa namaanisha
baik-baik aja.
sasa, kwa kweli itakuwa ni okay.
Aku baik-baik aja kok.
Mimi niko salama, wala usijali. Sara asija kafanya maamuzi magumu, ndio maana Bian anamwambia it is okay kwako, asija kafa mtu ikawa yeye ndio sababu.
Maafin aku.
Basi nisamee, yalikuwa ni makosa yangu tangia awali, nakubali kukusubirisha, kukwambia nitakuoa.
Semua emang salah.
Iya.
Sawa, ni kweli alikuwa ni makosa yako, ni kweli kabisa.
Semuanya emang salah kamu kok.
Amefanya jambo la kiungwana kukiri kosa, sio wote wanaokiri makosa. Kwa mbali machozi yanamtiririka.
Bujuk-bujuk aku lagi.
Ilikuwa ni zamani alivyomconvince, alivyomshawishi na ukaniomba turejeane kwa mara nyingine tena.
Gak ngajakin baik. Aku gak akan sehancur sekarang.
Ilikuwa ni jambo ambalo lenye kumhuzunisha kipindi kile alivyomwacha. Labda angekuwa ame move on, amesonga mbele baada ya yeye kuoa.
Aku udah tahu kamu nikah.
Vile kama asingemsubirisha kumwambia bwana, mimi nitamwacha Tari na nitakuoa, labda wewe angekuwa shasahau yote haya. Lakini ndio hivyo, ulikuja kwangu kaniambia, nikakusubiria, na hivyo ndivyo ambavyo yeye lilivyomuuma hilo jambo. Lakini
Udah benar-benar ikhlas buat ngelepasin.
nataka nikuache katika yote hayo, yameshapita. Anataka kweli aondoke kwake, amwache, na ni makosa yake, kamsimulia yapi aliyoyafanya, kumsubirisha yeye. Huenda ange move on, angesonga mbele.
Aku mau nikah.
Na nataka niolewe. Hey, kuolewa tena?
Nikah.
Kuna mtu yuko tayari kumuoa Sara? Nani huyo? Biana na hoji, na sisi tunatamani tumjue.
Buat aku saat.
Ni mtu ambaye alikuwepo pamoja na mimi nyakati zangu za huzuni, na tumejuana naye muda mrefu kwelikweli.
Aku juga udah kenal sama dia lama.
Anashangaa, anajiuliza nani? Aldi. Akamtaja mtu ambaye yuko naye karibu ni Aldi.
Dan Bian sudah sadar kalau dia salah. Seharusnya kamu juga sadar.
Sasa anatusimulia namna gani ilivyokuwa mpaka yeye leo tunasikia anataka kuolewa na Aldi.
Lagi ninggalin aku.
Hakuna mtu ambaye yuko pamoja nami, wote wameniacha, niko alone, niko mpweke.
Gak sendiri.
Hapana Sara, hauko mpweke, uko nami hapa mbele yako. Ondosha neno la upweke. Kidume kinasogea karibu, kinasogeza moto pembeni, anakunja na magoti. Na tukumbuke Aldi alisema kuna mtu anampenda na akachukuliwa. Sara, hemu kubali mimi nikuoe. We
Aku tahu kamu pasti kaget.
Najua itakuwa kama ni surprise kwako, utashangaa.
Tapi jauh sebelum kamu dia,
Lakini mimi nilikuwa nakupenda hata kama wewe ulikuwa na Biani, na kabla Biani mimi nilikuwa nakupenda. Yaani alipokutongoza Biani, kifupi mimi nilikuwa nishakupenda, isipokuwa yeye alificha tu. Ni wale watu ambao wako slow slow, chelewa chelewa nakuta mtu si wako, ndio hivyo, na yeye pia alichelewa chelewa. Na kuahidi sitokuumiza. Amempenda kabla na alimpenda hata baada, na anamwahidi ndoa yao itakuwa ni ya furaha kweli kweli.
pujaan kamu.
Ataendelea kumpenda zaidi na zaidi, kila siku, kila hatua. Kubali tu mimi nikuoe. Alikuwa anampenda tangia zamani, na hiyo ndio ilikuwa siri, na ndio maana akasema anataka kuolewa na Aldi. Amekuja kama kumpa taarifa na kumwalika pia kwenye harusi. Bwana we, imependeza, lakini tutambue mpenzi mtazamaji, kuna watu wanakuwa na wewe wakiwa wamekosa watu wao, siku akiyapata watu wao, hey. Tumwombee kila la kheri Aldi, tumwombee kila jema zuri liwepo mbele yake. Kwa hiyo namaanisha
Kok aku nggak tahu
sasa imekuwaje? Mbona mimi nilikuwa sijui kama Aldi anakupenda?
Nyimpen.
Ndio hivyo, alificha hisia zake. Wapo watu wafichao hisia zao na ni miongoni mwao pia.
sama dia.
Je, wewe unampenda? Swali zito hilo. Je, yeye anampenda Aldi au ndo anakubali kubali tu kwa kuwa ndo hana mtu? Hapa ndo pazito.
Aku bisa belajar.
Anasema atajifunza kupenda, hata kama mpendi atajifunza kumpenda. Do, hatari kweli kweli. Bwana mpenzi mtazamaji, ajaye tunaona Sara akachukuliwa na Aldi. Je, ndoa ya Aldi itakuwa na furaha kweli na amani na utulivu?
Punya cucu.
Unajua raha ya upendo, mpendane, sio upende au sio upendwe. Mpendane nyote wawili.
Sih gue sama si tanaman.
Hii itakuwaje? Bwana mimi hapana jiwe namuona Kinani pia huku kaopoa.
Banyak loh yang suka. Boleh ya?
Ami naye pia na kitu gani? Kaopoa nini? Oh, yajayo mikataba kwenye meza, mazuri mengi yafuatayo. Noma sana. Mpenzi mtazamaji, tukutane kwenye ndoa ya makubaliano, hatua zifuatazo. Inaleta raha, inaleta burudani. Asanteni kwa nyote mnaonisikiliza na kuichagua sauti ya The Real Deal. Na wakubali sana na wapenda mno.